Si ulimwaga damu ili utoshe kwenye cheo? Ulimwaga damu ili ulinde cheo chako, ili upate mali. Endelea kula hizo mali za damu, endelea kula mali hizo zinazonuka damu. Unaanza kutupigia kelele sisi nini? Ila ujue msamaha uliobakia wa pekee ni wewe damu yako kumwagwa, mpaka damu yako ishuke chini. Unarahisisha tu. Tusamee na kusahau, tusahau yaliyopita, tugange yajayo. Ugange yajayo na nani? Unafahamu uchungu wa damu ya mtu wewe? Unaifahamu thamani ya damu ya mtu wewe? We mpaka Mungu anakuja anamtoa mwanaye wa pekee ili kumsafisha mtu, ili kumtoa mtu kwenye kongwa la shetani. Unadhani ni kitu chepesi? Ujue mtu ana thamani kuliko chochote, ila wewe kwa tamaa zako za mali, uchu wako wa madaraka, ukaona mtu hana thamani kuliko cheo, mtu hana thamani kuliko mali ninazotaka nizipate. Kwa ukaona we mwaga tu damu hizo, unanuka damu sasa hivi, laana inakuandama, usingizi haulali, unaweweseka usiku na mchana, chochote unachotaka kukifanya unaona moyo wako una huzuni siku zote. Unaanza kuja kutulopokea hapa, tusamee na kusahau. Damu ile inakulilia, ile damu ile. Kasome kitabu cha Mwanzo. Damu ya Habili ilikuwa inamlilia Kaini. Mungu anasema, Kaini, yuko wapi ndugu yako? Kaini anajibu kwa jeuri, mi sijui, kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Mungu anasema, damu ya ndugu yako naona, nasikia inanililia, naona inanililia. Na nyie mliomwaga damu ili mtoshe kwenye vyeo, mnaweweseka usiku na mchana, hamna raha. Damu ya wale mlioimwaga inapiga kelele, inamlilia Mungu. Kosi tukiongea tu kidogo mnanuka damu, hasira inawaka, inawaka, ni zile damu mlizomwaga. Msamaha uliobakia ni nyie damu zenu kumwagwa, mkiri, mtubu. Sasa kutubu kwenyewe hamtaki, kukiri kwamba tumekosea hamtaki. Mnatubu kikubwa, mnaongea kikubwa, muda mwingine mnaongea kwa hasira, mpaka damu yenu na nyie imwagwe.